Msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Marioo ameweza kuachia nyimbo yake kwa siku ya leo ambayo inafahamika kwa jina ya Olua. Ameweza kuiachia masaa kadhaa tu ambayo ameweza kupita, inapatikana katika platform yake ya YouTube. Lakini kuna huyu mpenzi wake ambaye ni Paula amekuja kushare baadhi ya picha katika ukurasa wake wa Facebook na page yake ya Instagram. Kuna picha kadhaa ambazo ameweza kuzishare, lakini mashabiki ameweza kuwaacha njia panda, wameshindwa kuelewa kabisa kwamba ni kitu gani ambacho anachomaanisha juu ya Marioo. Hatujajua kama Marioo na Paula wana ugomvi, kwa maana kwa hizi siku kadhaa tumeweza kuona wametrend sana kutokana na mambo yao binafsi wenyewe. Sasa Paula ameshare hizi hapa picha na kudai kwamba kuna maneno ambayo ameweza kuiandika, lakini kabla sijaendelea nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, achia comment yako, turn notification, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Sasa kwenye headline ambayo Paula ameweza kuwateka watu ama mashabiki ameweza kuwaacha njia panda ni kwamba kuna maneno kadhaa ambayo ameweza kuiandika, ndio maana watu paka wameshindwa kumuelewa kwamba Paula alikuwa anamaanisha nini. Maneno ambayo ameweza kuiandika ni kwamba anadai kwamba mwanaume wake ambaye ni Marioo sasa ameweza kuandika kwamba sikujua kama wewe ni malaya, kumbe ni malaya. Kamera yangu niliweza kuificha chumbani, lakini kuna watu ambao ni watu wangu wa karibu na watu wanaonipenda wameweza kuniletea picha hizi hapa. Sasa Paula anadai kwamba kamera yake aliweza kuificha chumbani, hakutaka kuona chochote ambacho kinachoendelea, akimwamini sana Marioo ambaye ni mume wake. Lakini kuna watu wa karibu ambao wameweza kumpelekea picha ambazo Marioo ameweza kuzungukwa na wanawake. Ukiangalia picha hii hapa inakuonyesha kabisa kwamba Marioo ameweza kulala katika sehemu ya kitandani, yupo kitandani. I mean kwamba ameweza kuzungukwa na wanawake zaidi ya 15 ukiangalia, ukihesabu kwa haraka haraka. Sasa Paula ameweza kushare picha hii hapa katika peji zake mbili tofauti, katika Facebook na Instagram, kwa maana naamini kabisa katika pande hizo, katika ukurasa zake hapa peji zake hizo ana nguvu za kutosha. Sasa hatujajua kwamba kati ya Marioo na Paula wana shida kwa sasa hivi au ndo wanaamua tu kupush ngoma yao ambayo inafahamika kwa jina ya Olua. Of course, kwa maana Marioo mapokezi yamekuwa ni mazuri, tofauti na hapo ngoma ya Jux kipindi alivyokuja kuiachia ilikuwa na mapokezi ambayo yalikuwa ni hafifu sana. Hatujajua kwamba Watanzania wameweza kumsamehe Marioo au ye hakuwa katika timu ambazo zilikuwa zinazungumziwa, kwa maana kuna timu mbili ambazo zimeweza kuwagawa mashabiki wa Bongo Flava Marioo, au nikizungumzia kwamba mashabiki wa muziki wameweza kugawana, kwa maana sasa hivi kuna wengine wanasupport wasanii wa Tanzania, kuna wengine hawasapoti kutokana na mambo ambayo yameweza kutokea hivi karibuni. Sasa Marioo ameweza kuachia nyimbo yake, kwa sasa hivi mapokezi yamezidi kuwa ni mazuri. Hatujajua kwamba Paula ana shida gani na Marioo, kwa maana nyimbo za siku za nyuma hapa alikuwa akiachia, alikuwa anasapotiwa tu vyema. Sasa mimi naomba nikuache na video hii hapa, tukutane katika next video tuweze kujua kwamba ni tukio gani ambalo linaloendelea juu ya Paula. Lakini kumbe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha tukutane kwenye comment hapo, utajua kwamba ni kitu gani ambacho kimeendelea. Bye bye.